السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulizungumzia katika wiki zilizopita hadithi tatu ambazo kwamba zinahusiana na masala al-adab wal akhlaq. Tukataja katika kikao cha kwanza hadithi ya kwanza na hadithi ya pili na hadithi ya tatu. Leo tuko katika sehemu ya nne na hadithi yenyewe ni hadithi ya nne ambapo kwamba katika zile ahadithi ambapo kwamba zinahusiana na masala al-adab wal akhlaq. Hadithi ya leo ni hadithi ya Abi Dharr. Asema an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyopokea Abi Dharr asema aliniambia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'atan hasanatan tamhuha, iwapo utafanya jambo ovu basi patiliza na jambo mema, ile jambo mema litafuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia mzuri. Hii hadithi imepokea Imamu Tirmidhi, vile vile imepokea Imamu Ahmad katika musnad yake. Imamu Tirmidhi katika hadithi kama hii asema babun, ni mlango, ma jaa fi muasharati nnas, mlango unaofungamana na mtu kukaa na watu vizuri. Hadithi aliyopokea ni Abi Dharr, jina lake linajulikana Jundub bin Junada, na Abu Dharr ndiye wa kwanza alomsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi tahiyati alislam, kama vile ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Abu Dharr alipotoka katika kabila lake la Ghifari akaja katika sehemu ya Makka kumtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika sehemu ya Makka, alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa umekuja kusilimu. Watu wa Makka fadharabu, wakampiga mpaka wakamtoa damu usoni. Akakaa msikiti wa Masjid al-Haram takriban siku 30. Alipoulizwa hizi siku 30 uliokaa Masjid al-Haram ulikuwa unakula nini? Asema chakula changu ilikuwa ni maji ya Zamzam. Fatasammantu, nikawa mnene, yani nikaongeza mwili kwa sababu ya kunywa maji ya Zamzam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba maji ya Zamzam ni maji, vile vile ndani yake ni chakula. Ndio maana Abu Dharr akapata mwili kwa sababu ya kunywa maji ya Zamzam. Sasa alipokuja katika Masjid al-Haram, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiongozana na Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq akamwambia huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahayahu bi tahiyati al-Islam, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaik. Kwa hiyo kwanza ni Abu Dharr ndio wa kwanza aliompatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahiyat al-Islam, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, kitabu cha Fadhailu Sahaba, ba Fadhail Abi Dharr radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillah haithuma kunt. Attaqwa, uchaji Mungu, wanazoona sema fi'lu ma amara Allahu bihi, Ni mtu kufanya mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tarki ma naha anhu, na mtu kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyokataza. Ukifanya yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha na ukaacha yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu amekukataza, basi wewe una takwa, wewe una uchaji Mungu. Na uchaji Mungu ni lazima kila Muislamu awe na uchaji Mungu, kwa dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yani takwa ni lazima Muislamu awe ni mcha Mungu, awe na uchaji Mungu. Na hii ni kauli ya Ibn Taymiyyah vile vile katika Sharh al-Umda, vile vile ni kauli ya Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsiru Quran Adhim, na wanazuoni wengi wamesema at-taqwa ni wajib, ni lazima kila Muislamu awe na uchaji Mungu katika moyo wake. Neno hili la at-taqwa limekuja katika Qur'ani katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta at-taqwa, anaamrisha watu wote wawe na uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, ittaqu, yani mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni akasema hii ni takwa ambayo kwamba watu wote wameamrishwa lazima wawe na takwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, na takwa iliyokusudiwa hapa bi an yuhaqiqu tauhid, wawe na tauhid, wampokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile wajiepushe na masala ya shirki. Sehemu ya pili katika Qur'ani imekuja at-taqwa umira bihi almu'minun, wameamrishwa ni wale ambao kwamba wana imani. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, alladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni akasema takwa hii ni Muislamu anapokuwa na tauhid anaambiwa mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa sehemu ya tatu imekuja kumhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia ya ayuhan nabii ittaqillaha, mchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamchi Allah, si kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamchi Allah, la. Wanazuoni nasema hadha al-amru bitathbiti alayhi, bimaana uwe na thabati kwa uchaji Mungu wako ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia ya ayuhan nabii ittaqillaha, mchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Muislamu atakaniwa amche Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mahali. Ukiwa mahali mbele ya watu, ukiwa mahali pa faragha, huna mtu anayekuona katika mambo unayofanya, ni lazima umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika ile maneno ya Imam Ahmad aliyozungumza aliposema wa idha khalawta ad-dahra wa idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibun wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Imam Ahmad akasema idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul, ikiwa uko wewe peke yako na maasi ambayo kwamba atakuyafanya, umeweka ni pombe utakakunywa, ama ni miraa watakukula miraa, ni mogokaa, watakuvuta bangi, watakuvuta sigara, umempata mwanamke wa haramu atakuzini naye, pale pale waambiwa fala taqul khalawtu, useme kwamba sasa mimi Mwenyezi Mungu anioni, mimi niko peke yangu hapa, mimi na kitendo kichafu hichi nitakao kukifanya. Imam Ahmad akamwambia sema fala khalawtu, fala taqul khalawtu, useme niko peke yangu, walakin, lakini useme qul alayya raqibu, kuna yule ambaye kwamba nichunga mimi, na mtu ambaye kwamba tuchunga sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, faqul alayya raqibu, sema kuna Allah subhanahu wa ta'ala ananiangalia. Wala tahsabanna Allah, wala usidhani ya kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaghafilika kwa tunayofanya, wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu, wala yale ambayo kwamba tunayafanya si kwamba yanafichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa peke yake yeye na jambo baya ambalo kwamba ataka kulifanya, ni lazima ajue kuna Allah subhanahu wa ta'ala yumwangalia kwa lile jambo ambalo kwamba yataka kulifanya.
Ukirudi katika maneno ya Ibn Rajab Al-Hanbali, Ibn Rajab atoa kisa kimoja kilichotokea zamani. Asema kuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Muhammad Habibullah, ali jina lake watu wanamuita tu Habibullah, ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wakana tajiran, alikuwa ni mtu mfanya biashara, lakini kwa bahati mbaya bwana kama huyu alikuwa ni mtu wa kula masala riba, alikuwa ni mtu wa kufanya riba. Siku moja katika masiku amekaa nyumbani, akasema wacha nitembelee mahali fulani. Katika kutembea kutembea kwake akapita mahali kuna watoto. Alipopita mahali ambapo kwamba kuna watoto, wale watoto wakawa wanamwambia huyu mtu, jaa akilu riba, amekuja mtu mwenye kula riba. Sasa wakawa wanazungumza ile neno walitaja, jaa akilu riba, amekuja huyu mwenye kula riba. Asema fanakasa ra'sahu, akawa sasa hawezi tena kuangalia wale watoto, ikawa kichwa chake amekiinamisha chini, amekiweka chini. Waqala, huyu mtu akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, afshatta sirri ala sibyan, umeifuchua siri yangu umewapatia watoto. Si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wale watoto kwamba huyu ndio mwenye kula riba. Ni ile ilhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia wale watoto. Wale watoto kimwangalia huyu mtu akamjua kwamba ni mtu wa kula riba, ndio maana akamwambia jaa akilu riba, amekuja mtu mwenye kula riba. Ukirudi katika kitabu cha Ibn Qayyim, kitabu cha Ad-Dawa Ad-Dawa, asema athari ya maasi kwa mja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonesha katika uso wake, inaleta athari ya maasi. Maasi yoyote unayofanya, Waislamu wakikuangalia katika uso wako wanajua kwamba huyu mtu afanya kitu fulani, huyu ni mtu ambaye kwamba afanya kitu fulani, huyu ni mtu ambaye, yani hii ni athari ya maasi kwa uso wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayedhihirisha yale maasi katika uso wako. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Ad-Dawa Ad-Dawa. Na ndio maana hawa watoto walipomuona huyu bwana katika uso wake tu wakajua huyu bwana ni mtu wa kula riba. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr, ittaqillah haythuma kunt, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'atan hasanatan tamhuha, iwapo utafanya jambo baya basi patiliza na jambo zuri, lile zuri litafuta lile jambo baya ambalo kwamba ulilofanya. Imekuja katika Bukhari na Muslim min hadithi Anas bin Malik, asema Anas, anna rajulan asaba min imra'atin qubla, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu bwana alikuwa amemkabil, amemshumu mmoja katika wanawake ambao kwamba si halali yake. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana akaja moja kwa moja mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu, akamwambia ya Rasulullah, mimi katika pita pita zangu nimemwona mwanamke nimemkabil, nimemshumu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha huyu sahaba pale walipokuwa wamekaa. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hii, wa aqimis salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl. Mwenyezi Mungu akasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, mazuri yanafuta mabaya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba, asallaita maana, si umeswali na sisi hapa katika swala moja? Akamwambia naam. Basi ile swala uliyoswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa ile maasi uliyofanya kabla ya swala, Mwenyezi Mungu amekufutia. Hii kuonesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurun Arrahim. Huyu bwana hakukomea hapo, akamwambia ya Rasulullah, ali hadha, je, jambo hili unanipatia fatwa ni kwangu peke yangu ama ni vipi? Akamwambia la, li jamii ummati kullihim, ni kwa umma wangu wote, iwapo wamefanya madhambi kisha wakafanya mambo mazuri, yale mazuri waliofanya yanafuta yale madhambi ambayo kwamba waliotangulia kuyafanya. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, asema Abu Bakar Siddiq, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, yadhnabu yudhnibu, anafanya madhambi, dhamban, dhambi aina yoyote, thumma yaqumu, kisha mtu kama huyo atasimama, fayatataharu, atawadhi, Thumma yusalli, kisha mtu kama huyo ataswali. Thumma yastaghfirullah, kisha akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar. Illa ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humsamehe. Umefanya dhambi aina yote, ulipofanya dhambi ukasema hili dhambi nataka kulifanya tauba, ukatawadha, ukaswali, baada ya swala ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe kwa lile dhambi nilolifanya, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakusamehe kwa lile dhambi ambapo kwamba ulilofanya. Thumma qara hadhihi alaya, kisha Mwenyezi Mungu Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya kama hii, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Baada ya kujidhulumu nafsi yao kwa kufanya madhambi, kisha wakamtaja Mwenyezi Mungu. Sasa huku kumtaja Mwenyezi Mungu ni mtu kufanya istighfar. Hapa Muislamu anaweza akajiuliza maswali, mimi nimefanya madhambi makubwa, kama nimezini, nimemsengenya mtu, nimekunywa pombe, madhambi makubwa. Je, nikiswali madhambi yale nitasamehewa? Haya masala wametaja wanazuoni ala qaulain. Kuna kauli ya kwanza wanasema kwamba Muislamu iwapo amefanya madhambi makubwa makubwa ni lazima yahtaju ila tauba, ni lazima utubie, tena tauba ambayo kwamba ina masharti yake. Wa annaha, na kwamba haya matendo mazuri uliyofanya minasaghair, inafuta madhambi madogo madogo peke yake. Madhambi madogo madogo yanafutwa na kule kufanya amalu salih. Ama madhambi makubwa ni lazima ulete tauba. Kwa nini? Kwa sababu hadithi imepokea Abi Huraira iko katika Sahih Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema as-salawatul khams, swala tano, waljum'ati ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani hii mpaka kufika Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, swala hizi tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, yanafuta madhambi, lakini majtunibatil kabair, yanafuta madhambi madogo madogo, lakini madhambi makubwa ni lazima nini? Ni lazima tauba. Hii ni kauli ya kwanza wanaosema kwamba madhambi makubwa unayofanya ni lazima min tauba, lazima utubie, hayafuti katika ile amalu salih ambayo kwamba unayafanya. Kauli ya pili wanasema hapana, ukifanya madhambi makubwa ama madhambi madogo yanasamehewa kupitia na amalu salih ambayo kwamba umefanya. Umeswali, umetoa sadaka, umefunga Ramadhani, hizi ni amal ambayo kwamba yanafuta hata madhambi makubwa, si lazima min tauba. Na kauli hii ni kauli ya Ibn Hazm na ni kauli ya baadhi ya wanazuoni wengine. Dalili yao iko wapi? Dalili yao ni ile aya tuliyotangulia, Mwenyezi Mungu aliposema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Sasa wanasema ile fahisha Mwenyezi Mungu ameileta kwa nakira. Nakira ina maana haikuja na alif na lam, imekuja fahisha. Sasa madamu imekuja ni nakira, wanasema nakira hii basi ya ummu, inaenea. Sijui tumefahamiana mpaka hapa eh? Sasa wanasema madamu Mwenyezi Mungu anasema au dhalamu anfusahum, wamejidhulumu nafsi yao, na kabla yake imetaja fahisha, ina maana hii ikiwa ni nakira basi ni madhambi yote, ni madhambi makubwa amefanya, madhambi madogo ukifanya amalu saleh unasamehewa. Kauli hii ukirudi kwa maneno ya Ibn Abdul Barr katika kitabu chake At-Tamhid, asema Ibn Abdul Barr wa khashitu, msikizeni maneno haya mazuri Ibn Abdul Barr asema nimeogopea an yaghtarra bihi jahilun, nimeogopea maneno haya yasije ya kuchukuliwa na mtu ambaye kwamba hakusoma, fayanhamuka fil mubiqat, akawa anaendelea katika madhambi makubwa makubwa, ittikalan, kwa kuchukulia ala annaha tukaffiruha salah. Sengine mtu anaweza kufanya madhambi makubwa, akazini, akasengenya, akala riba, akadhulumu, kisha akimwambia bwana tubia, sema mimi sina haja kutubia, mimi bwana nimeambiwa na Ibn Hazm ya kwamba nikifanya amali yote amali saleh inanisamehea yale madhambi makubwa makubwa niliyofanya. Ibn Abdul Barr asema mimi nimeogopea Mambo haya sija yakachukuliwa hivi katika sheria, duna nadim, pasina mtu kujuta, wal istighfari wat tauba, na pasina mtu kufanya istighfar. Kwa maana maneno ya Ibn Abdul Barri katika kitabu chake At-Tamhid anasema ya kwamba Muislamu iwapo amefanya madhambi makubwa ni lazima mtu atubie tena alete taubatu sadiqa. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumefahamiana hapa. Twende katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwisho, Mtume aliposema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na utangamane na watu, ukae na watu na tabia mzuri. Asema wanazuoni, alkhuluqul hasan, mtu kuwa na tabia nzuri ni mtu kuwa na talaqatul wajhi, mtu uso wake uwe ni uso wa bishasha, wa badhal alma'ruf, na mtu kufanya mazuri, wa kafi aladha 'anil nas, na mtu kuondoa udhia kwa watu. Usimuudhi Muislamu. Ukikosa kumuudhi Muislamu, hii inahesabika ni tabia mzuri ambayo kwamba ulionayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una tabia mzuri, na ndio maana tabia hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tabia yake mzuri katika maisha yake. Katika nyumbani tabia mzuri, akienda msikitini tabia mzuri, akienda safari na tabia mzuri. Na ndio maana ukiangalia tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipatiwa mtoto mdogo Anas bin Malik. Anas bin Malik alikuwa mtoto mdogo wa miaka 10, na mtoto mdogo wa miaka 10 anajulikana mara moja anaweza kukuudhi, anaweza akakufanya hivi. Lakini Anas bin Malik asema kupitia kwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia mzuri, wallahi ma dharabani, hata siku moja hajawahi kunipiga, wala shatamani, wala hajawahi kunitukana, wala hajawahi kunikejeli katika mambo yangu ninayofanya. Nikifanya jambo anambia, ya Anas, kwa nini hukufanya? Ama ikiwa kuna jambo zuri anataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilifanye, anambia ala ya Anas, kwa nini hukufanya jambo hili, litakuwa ni bora zaidi. Hii ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema faman afa, yoyote atakayesamehe watu, wa aslah, na akaweka maslahi pasina kugombana, fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu si rahisi Muislamu akosewe na jambo aliokosewa nalo ni jambo lenye kumuudhi katika moyo wake, kisha akasema jambo hili mimi yule mwenzangu nimemsamehe. Si rahisi. Ndio maana ujira wake ukawa ni ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema innahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi wale wenye kufanya dhulma. Sengine mnaweza mkukosana na ndugu yako, baada ya kukosana mkapatanishwa, bana msameheane basi, mkakubali kusameheana. Baada ya muda masiku ukamwona yule rafiki yako ambaye mimi nimekusamehe, lakini nilikuwa nimekusamehe mbele ya wale rafiki zangu, wale ndugu zangu, lakini katika moyo wangu bado nina dukuduku na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hapendi wale kufanya dhulma. Wewe umepatanishwa na mwenzako, kisha bado katika moyo wako bado una dukuduku, bado hujakuwa ni mtu ambaye kwamba umesameheana na mwenzako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena khudhil afwa, chukua kuwa ni mtu mwenye kusamehe watu. Wa'mur bil urf, amrisha mazuri. Wa'arid anil jahilin, waepuke wale watu majahil, watu ambao kama ni wajinga, epukana na wao. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi akaulizwa an akthar ma yudkhil an-nas al-janna, jambo ambalo kwamba la waingiza watu peponi sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, mtu awe na uchaji Mungu na vile vile mtu awe na husnul khuluq, awe na tabia mzuri, awe na tabia mzuri kwa watu, kuwa na tabia mzuri vile vile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua wengine unaweza kuwa ni mchaji Mungu na unakuwa na tabia mzuri kwa watu, lakini tabia yako mzuri hii ni kwa watu tu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huna tabia mzuri. Unaswali ukimuona mtu, watoa sadaka ukimuona mtu, wataka kufanya matendo mazuri ukimuona mtu, ukiwa peke yako Wewe na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayekuona, huwezi kufanya mambo mazuri. Wasema waangalia kwanza, hakuna mtu hapa, sina haja kufanya. Ukimwona mtu amekuja, yule nataka yule anione bwana kidogo, Allahu akbar, waswali kwa sababu ya mtu fulani. Nataka yule anione kwamba mimi nimekuja swala mapema. Yuingia msikitini mapema kwa sababu ya mtu. Nataka yule anione ya kwamba natoa zaka bwana, mimi natoa zaka tena nione bwana, mimi ndo natoa hivi. Nataka yule anione. Yani mambo yetu mingi twafanya ni kwa sababu ya watu, hatufanyi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa jambo ambalo kwamba la waingiza watu sana peponi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema taqwallah ni uchaji Mungu, wa husnul khuluq, na mtu awe na tabia mzuri, tabia mzuri kwa watu na vile vile uwe na tabia mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi, akmalul mu'minina imana, wale waliokamilika, waumini waliokamilika imani yao, ahsanuhum khuluqa, ni wale ambao kwamba wana tabia mzuri. Wale ambao kwamba wana tabia mzuri ni wale ambao kwamba imani yao ndio iliyokamilika. Kwa sababu mtu kuwa na tabia mzuri ni lazima awe na tabia mzuri mahali pawili. Kwa Mwenyezi Mungu kuwa na imani, kwa watu ni lazima uwe na tabia mzuri, ukae na watu vizuri. Vile vile katika hadithi nyingine Aisha radhiallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema innal mu'min, sikizeni hadithi vizuri hii. Mtume asema innal mu'min, hakika mu'min, la yudriku, atapata thawabu bihusni khuluqihi, kupitia kwa tabia yake mzuri, darajatu saimul qaim, daraja ya mtu mwenye kufunga, mtu anayeamka usiku. Yani vipi mtu anaamka usiku na mtu anaswali atakuwa na daraja moja sawa sawa na yule anayekuwa na tabia mzuri vipi? Ukirudi katika maneno ya wanazuoni wanakwambia kwa sababu ile tabia yako mzuri, yatakaniwa uwe na tabia mzuri katika funga yako na uwe na tabia mzuri katika kiamu chako, unaamka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume akasema innal mu'min, hakika mu'min, la yudriku, atapata thawabu kwa kule kuwa na tabia yake mzuri, daraja za ule mwenye kufunga na ule mwenye kusimama usiku. Kwa sababu yule mwenye kufunga hakuna anayemjua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi akasema as-sawmu li wa ana ajzi bi. Kwa hiyo mtu mwenye kufunga hajulikani kwamba huyu amfunga ama hakufunga. Walqaim, na ule mwenye kusimama usiku, waweza ukasimama ni kwa sababu nyumbani labda umesikia sauti ni kubwa misikitini, yule anaswalisha na yule anaswalisha, sasa mimi sipate usingizi, basi afadhali nisimame niswali usiku. Umeswali kwa ajili ya Allah ama kwa ajili ya fujo fujo mitaani? Kwa sababu fujo fujo mitaani. Ama mtoto labda ameamka usiku yualia, mgonjwa, akakuamsha ikabidi uamke. Ukiamka ukasema madamu nimeamka kwa sababu ya kumtibu mtoto wangu, afadhali muda uliobakia afadhali ni swali. Hukuamka kwa ajili ya Allah, umeamka kwa sababu ya kumtibu mtoto, bado hujafanya kwa ajili ya Allah. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mu'min anayepata daraja za mtu mwenye kuwa na tabia mzuri, kwa sababu tabia yake mzuri inadhihirika katika vitendo vyake. Ndio maana katika dua ulistiftah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua swala na dua mashhur. Mtume aliposema katika ile dua ambayo kwamba aliitaja mbele yake akasema wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta, ya Allah, niongoze katika tabia mzuri. Tabia mzuri kama hii hakuna anayemuongoza Muislamu isipokuwa wewe peke yako. Wasrif anni ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niepushie mimi sayyi'aha, tabia ambayo kwamba ni mbaya. La yasrif anni sayyi'aha illa anta, tabia mbaya hii ambayo kwamba hakuna anayetoa kwangu isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika Sahihi Muslim min hadithi Ali bin Abi Talib Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua kama hii, ya Allah, nielekeze na uniongoze katika tabia mzuri. Tabia mzuri kama hii hakuna anayeelekeza na anayeongoza isipokuwa wewe peke yako ya Allah. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na tabia mzuri mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ballighna laylatal qadr, Allahumma ballighna laylatal qadr, Allahumma ballighna laylatal qadr imanan wa ihtisaban برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا برحمتك يا الراحمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين برحمتك يا الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.